Siku zote tumekuwa tukitoa ushauri mbalimbali na kuelekeza vitu mbalimbali vya asili ambavyo ni mbadala wa njia za kemikali ambazo tumekuwa tukizitumia katika swala zima la urembo. Tukija katika urembo wa lipsi, wanawake wengi siku hizo wamekuwa wakitumia kemikali mbalimbali katika kung'arisha na kupendezesha lips za midomo zao. Jambo hili kama utakuwa unatumia kemikali ambazo zina athari, tambua kwamba kemikali hizi zitakuathiri mwili wako moja kwa moja. Athari unaweza usizione leo na ukachukulia kwamba kufanya hiko kitu ni kawaida, lakini hizo athari zinaweza zikaenda kuharibu moja kwa moja genetic makeup yako, ambayo mwisho wa siku watakaopata athari ni kizazi ambacho utakizaa. Kwa unaweza ukajikuta unazaa kizazi ambacho akili hamna, yani hawaeleweki. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ya matumizi ya vitu hivi vya kemikali. Lakini siku hizi wanawake wengi wamekuwa wakilalamika hasa na tatizo la homoni na kuto kushika ujauzito kwa wakati. Wengine wamekuwa hadi wakienda katika njia za kishirikina kutafuta suluhu ya jambo hilo. Lakini nikwambie rafiki yangu, kama unatumia kemikali hizi na hazijaendana na mfumo wa afya na kinga za mwili wako, tambua kuwa zina uwezo mkubwa wa kufanya bad arrangement katika mfumo mzima wa homoni za mwili wako, jambo ambalo litapelekea uweze kupata hilo shida ya kutoshika ujauzito au kupata hedhi ambayo ina matatizo ndani yake. Kwa hizi ni athari ambazo zinatokana na matumizi ya vitu vya kemikali ambavyo siku zote tunaviona vya kawaida, lakini athari yake ni kubwa. Kama isipotokea kwako, basi hiyo athari itatokea katika kizazi ambacho utakizaa. Sasa kwa nini ufike huko? Ndio maana katika chaneli hii ya Mr. Jusam Online TV siku zote tumekuwa tukifanya kampeni ya kutumia vitu vya asili ili uweze kuepukana na hayo mambo ya kemikali. Sasa leo tunaenda kuelezea jinsi ya kuzifanya lips zako ziwe laini, zenye rangi ya pinki na nzuri za kuvutia. Hii itakuwa ni mbadala kwa matumizi ya lipstick, lip shine na kadhalika, ambazo hizo lipstick na lip shine ni za kemikali. Sasa leo tunaelezea lipstick na lip shine ya kiasili. Katika kulifanikisha hilo kiasili, tutakuwa tunahitaji mahitaji haya matatu. Kwanza tutahitaji asali, lakini pili tutahitaji tupate sukari, na tatu tutakuwa tunahitaji tupate mafuta ya olive oil. Samahani, hapo inasomeka ni asali, lakini sukari, lakini tatu ni mafuta ya olive oil, mafuta ya olive oil au mzeituni kwa jina la Kiswahili. Sasa utaandaaje vitu hivi kuvifanya kama lipstick au lip shine yako? Cha kufanya ni hivi: unachota kijiko kimoja cha asali unaweka katika chombo kisafi. Halafu unachota nusu kijiko cha sukari nacho unaweka katika hiko chombo kisafi ambacho umeweka asali. Unakoroga vizuri hadi kuhakikisha kwamba asali na sukari vimechanganyika vizuri. Baada ya hapo, unasafisha vizuri mikono yako na kuhakikisha mikono yako iko safi. Kisha unatumia kidole kimoja kuchovya katika huo mchanganyiko wa asali na sukari. Unachota huo mchanganyiko kisha unaweka katika lips zako kwa kufanya scrub. Yaani unachukua unasugua midomo yako kwa kutumia huo mchanganyiko ambao umechota kwa kutumia kidole chako. Kwa hiyo unasugua hivyo midomo yako kwa around dakika 1 hadi 2. Ukishamaliza kusugua midomo yako vizuri kwa kutumia mchanganyiko huo wa asali na sukari, basi unaacha hapo walau ikae kwa dakika 5, itakuwa imetosha, au unaweza ukaacha hadi ukaanza kuhisi kwamba inaanza kuganda. Baada ya kumaliza hapo, unachukua maji safi ya vuguvugu au hata maji ya kawaida ambayo ni safi na salama, basi utakuwa unasafisha midomo yako hiyo. Kwa unasafisha midomo yako, yani lips, sehemu zile ambazo ulifanya massage au scrub ya hiyo mchanganyiko wa asali na sukari. Mara baada ya kujisafisha, unaacha unachukua kitambaa kisafi, unasafisha midomo yako inakuwa mikavu. Baada ya midomo yako kuwa mikavu, unachukua brush yako ambayo siku zote unahuwa unapakia hizo lip shine zako, unachovya kidogo katika mafuta ya mzeituni ambayo ni olive oil, ile original yenyewe, sio zile olive oil za kupaka kwenye nywele, hapana. Kuna olive oil zile ambazo za asili zisizopita kiwandani. Ndizo hizo unachukua na ile kidude kile ambacho tunatumia kujipakia lip shine zetu siku zote, basi unachova katika yale mafuta, then unakuwa unapaka katika lips zako. Kwa hiyo unaifanya mara baada ya kumaliza kukausha ule mchanganyiko wa awali ambao tumeuelezea. Kwa unachukua, hata kama ukikosa zile brush za kupakia, basi hata kidole unaweza ukachovya kidogo katika mafuta haya, then ukawa unapaka katika midomo yako. Hii ni mbadala ya ile ambayo tunaita lip shine. Kwa hiyo unachukua unapaka vizuri, midomo yako inakuwa inang'aa kiasili. Kwa hiyo unafanya hivi asubuhi na jioni kwa siku mara mbili. Kwa hii unakuwa unafanya hivyo, au muda ambao unahitaji kupata au kupaka hizo lip shine na lipstick za kemikali, basi unakuwa unaandaa njia hii na kupaka. Ukiwa unatumia njia hii mfululizo kwa wiki 2 au siku 21, basi utaona lips zako.